Prince Mpumelelo Dube, I don't know, yani sielewi ni kitu gani ambacho kimemkuta Prince Dube mpaka sasa. Prince Dube ni aina ya washambuliaji ambao ni wazuri sana na wana uwezo wa kuprovide vitu vingi sana uwanjani akiwa kwenye ubora wake. Ana uwezo wa kuichangia timu yake vitu vingi sana akiwa kwenye ubora wake. Lakini mpaka sasa toka ligi imeanza ya NBC pamoja na kimataifa, tunamuona bado yule Dube ambaye watu wamemzoea hawajapata kumuona mpaka sasa. Haifahamiki kiundani kwamba ni shida iko wapi, japokuwa tunafahamu kwamba kila misimu waga ikianza kwa Dube waga kidogo waga ni mtihani kwake. Aidha atakuwa na majeraha ama anakuwa anaanza kwa taratibu sana, yani anaingia kwenye form taratibu sana. Lakini kwa kipindi hichi ambacho Yanga wanamuhitaji sana Prince Dube kutokana na Clement Mzize kuwa katika majeraha ambayo yana uwezo wa kumweka nje miezi miwili mpaka miezi miwili na nusu, Yanga wanamhitaji Prince Dube kusimama mbele kama striker wao namba moja ili aweze kuwapa matokeo katika mechi zao ambazo wanazicheza. Lakini sasa kinachotokea ni kwamba Prince Dube anaonekana hana, sio sema hana utayari, lakini amekuwa na ile hali ya kutokujiamini. Alafu ukiangalia ni striker mkubwa ambaye ana experience. Sasa sijajua hii situation inatokeaje, kwamba ni upepo tu mbaya unapita kwake ama ndo ile hali ambayo msimu wote waga anaanza nayo kwamba anaanza taratibu then anakuja baadaye ana take off huko mbele. So bado haijaeleweka ni nini kinachomkuta Prince Mpumelelo Dube. Kiufundi tukiangalia katika mechi ambayo amecheza na KMC alikuwa anapata clear chances nyingi sana, alikuwa anatengenezewa nafasi nyingi sana na mtu kama Doumbia nini, lakini utumiaji wake wa nafasi umekuwa ni mfinyu sana. Yaani anatengenezewa nafasi nyingi, lakini katika zile chances anazozipata utendaji wake au umaliziaji wake umekuwa ni sio mzuri kabisa, yani hauridhishi, na hii inampelekea hata yeye mwenyewe kuwa na mawazo kidogo kwamba anaona kabisa timu inanihitaji, lakini nashindwa kufikia malengo ya timu ambayo wao wanayahitaji. So Prince Dube kwa sasa anapitia wakati mgumu sana, na unaweza ukaona pia kupitia hata sura yake mwenyewe inaonyesha. Kuna mechi moja ambayo Yanga walicheza ya CAF, uliona kwamba aliomba hadi sabu baada ya yeye kufanya vibaya, na alienda kukaa benchi, alikuwa kama anaonyesha hajaridhika na kile ambacho alichokuwa anakitoa uwanjani, na aliweza kutoa hata machozi akiwa amejifunika, lakini uzuri ile mechi waliweza kushinda. So kitu kingine ambacho kinamkuta ni kama hivyo tunavyosema, Clement Mzize hayupo, yuko kuna striker mwingine ambaye ni Andy Boyeli, anakuwa ni mpinzani wake. Hii inaweza kupelekea kwa yeye mbeleni kukosa nafasi ya kucheza katika timu yake ya Young Africans, na pengine labda Yanga wanaweza wakaenda mbali zaidi na kufikiria hata kuachana naye katika dirisha dogo, kwa sababu Yanga hawana muda wa kusikilizia tena. Ukiangalia wana striker mmoja ambaye ni ana majeraha ambaye ni Clement Mzize, then wanayemtegemea ni Prince Dube ambaye inawezekana labda katika uwanja wa mazoezi anafanya vizuri sana, lakini inapokuja kwenye pitch anashindwa kudeliver, yani anashindwa kutoa kile ambacho anakitoa katika uwanja wa mazoezi. Na hiyo ndio sababu ambayo mimi nahisi anapata namba kila siku na anaaminiwa kuwekwa pale kama mshambuliaji namba moja, lakini bado anashindwa kutoa kile ambacho watu wanatarajia yeye akitoe. So Prince Dube inabidi awe makini sana. Yanga kwa grupu ambalo wako nalo katika CAF Champions League, na wao ukiwaangalia ndio watetezi wa ligi kuu ya NBC, sidhani kama wana uwezo wa kusubiri au kukubali kuwa na mshambuliaji ambaye anashindwa kutoa matokeo chanya kwao. Na ukiangalia kwa sasa waliweza kudraw mechi moja. Yeah, so kidogo kuna some points wako nyuma, lakini Yanga hawana muda wa kusubiri. Wana striker ambaye ni majeraha mmoja, Prince Dube yuko vizuri, Andy Boyeli ndo kidogo yuko vizuri kwa sasa, na hiyo yote kwa sababu anaona mpinzani wake anasuasua. So hii inaweza kapelekea Prince Dube kuondolewa dirisha dogo ama kutolewa kwa mkopo kwenda timu nyingine. So hicho ndio kitu ambacho nataka kuongelea kuhusu Prince Dube, na nahisi labda Yanga inabidi wakae na mchezaji waongee naye vizuri pia, wajue shida iko wapi kwake, na pia kama anahitaji watu ambao wanaweza wakamsaidia kisaikolojia, pia itakuwa ni kitu kizuri katika kuimprove form yake na uchezaji wake, na akarudi katika kiwango chake ambacho watu wamekizoea.
So tuambie hapo kwenye comments, unahisi Prince Mpumelelo Dube anahitaji kitu gani ili aweze kurudi kuwa sawa? Au unahisi Yanga watakuwa wamefanya kitu sahihi kuachana naye dirisha dogo, au waendelee kumvumilia kipindi ambacho Yanga wanamhitaji Prince Dube kwa hali na mali, kipindi ambacho wanaingia katika CAF Champions League wakiwa na strikers wawili tu ambao wanawategemea? So until next time, bye bye.